Juhudi zozote ambazo zitafanyika mahali popote, hata kama ni katika jambo la Mungu, lakini bila maarifa, kwamba ni bure. Mtume Paulo alisema hayo katika Warumi 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili, kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa, si katika maarifa. Na nilitoa mfano wa huduma ambayo Mariamu na Martha walifanya. Mariamu na Martha walikuwa mtu na dada yake. Na unajua Yesu aliwatembelea nyumbani, na alipotembelea Mariamu akaenda akaketi katika miguu ya Yesu, akawa anamsikiliza Yesu anasema nini, Yesu anatoa maelekezo gani, akawa anamuomba pia Yesu amwombee, akawa anazungumza na Yesu. Na unajua wakati Mariamu ameketi katika miguu ya Yesu Kristo, Martha alikuwa anahangaika na vitu, anafagia uwanja, anaosha vyombo, anapika chai, anafanya hivi, ameanza kuandaa chakula, anahangaika na vitu vingi, ana bidii kweli kweli, juhudi ya hali ya juu, kwa sababu Yesu amekuja kwao, lakini si katika maarifa. Unajuaje? Alikwenda akamwambia Yesu Kristo, nahangaika na vitu vingi, nafanya vitu vingi hapa, na ndugu yangu kaketi tu na wewe. Kwa nini mwalimu usimwambie ndugu yangu aondoke, acha anisaidie? Yesu akasema, Martha, unahangaika na vitu vingi, lakini inatakiwa jambo moja tu ambalo hulifanyi, na Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Bwana asifiwe sana. Na hiyo tuliona katika Luka sura ya 10 mstari wa 41 mpaka wa 42. Juhudi huwa ni bidii, ni ile hali ya mtu kukazana ili kufanya kitu katika hali ambayo ni ya mafanikio. Katika hali ya kawaida inaonekana ni kitu kizuri. Juhudi huwa ni bidii ambayo mtu anayo katika kufanya mambo, katika kufanya jambo fulani. Lakini mara nyingi tunapoizungumzia bidii isiyo na maarifa, tunazungumzia ile hali ya kimwili zaidi, yaani isiyo na neno, isiyo na maombi, isiyo na ibada. Na ndio maana nilisema hawa watu wenye bidii namna hii, unaweza akawa na bidii, ukimwambia kanisani tunakuja kufyeka kwa ajili ya kazi ya Bwana, atatokea. Ukimwambia tunakuja kuotesha maua kwa ajili kanisa lipendeze, atatokea katika hiyo kazi. Ukimwambia kanisa linakwenda kumsaidia mama mmoja kufanya kitu fulani kwa ajili labda nyumba yake imebomoka, tunaenda kumsaidia kurepea, atatokea. Yaani ana bidii katika kazi za Mungu, ana bidii katika mambo tofauti tofauti. Lakini ukimwambia tunakuja kujifunza neno la Mungu Jumatano, hatakuja. Ukimwambia tunakuja kwenye maombi, kuna maombi ambayo tutakuja kufanya kwa ajili yetu na kwa ajili ya kanisa, hatatokea. Unaona, ana bidii katika mambo mengine yanaonekana kama mazuri lakini ya kawaida, lakini akija mambo ya kiroho, maombi, ibada, sifa, hutaweza kumuona kule. Paulo alikuwa mtu wa namna hii pia. Kwenye Wafilipi 3:6 tulisoma mpaka 7. Wafilipi 3:6 mpaka 7. Tulisoma Mtume Paulo anasema wakati ule pia mimi nilifanya hayo. Kabla ya kuokolewa, Paulo aligombana na Wakristo, aligombana na watumishi, aliua wengine, alibomoa makanisa, alihakikisha kazi ya Mungu inavurugika. Lakini anasema nikifikiri kwamba ninamtumikia Mungu katika yale. Lakini alipookolewa akaja kujua kwamba kumbe alikuwa anafanya pasipo maarifa. Unaona, tuliangalia hilo. Aliua mpaka watumishi wa Mungu, alivunja makanisa akidhani ya kuwa ana juhudi. Juhudi hizo ni katika kufanya kazi ya Mungu, lakini kumbe haikuwa. Juhudi zozote alizonazo mtu ni muhimu azichanganye na maarifa ili ziwe na faida zozote zile. Kwa nini? Kwa sababu maarifa, watu huwa wanaangamia.
Kwa kukosa maarifa. Watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini pia kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ndiye mwenye maarifa halisi. Kwa hiyo tunahitaji juhudi zote zichanganywe na maarifa, kwa sababu Yesu Kristo ndiye mwenye maarifa halisi. Lakini pia ni kwa sababu maarifa ni elimu na ni ujuzi au uzoefu wa kukusaidia katika kupata upenyo na kufanikiwa katika mambo fulani. Kuna tabia 10 ambazo nilizitaja katikati ya kanisa ambazo ni za kawaida na za kawaida sana katikati ya kanisa, lakini tabia kama zile ambazo mtu mwenye maarifa hawezi kuzifanya, ila asiye na maarifa anaweza kuzifanya. Na nilieleza. Sasa nataka tuzitaje kwa haraka tuone kama tuliweza kushika, kwa sababu ni za kawaida tu. Tabia 10 zile ambazo watu wenye maarifa wanazikataa, hawawezi kufanya zile. Wasio na maarifa ndio ambao wanafanya. Nilieleza hizo kwa haraka. Ya kwanza, asante, kuchelewa kanisani. Unaona ni ya kawaida sana, lakini wenye maarifa hawachelewi kanisani. Hawachelewi. Yaani kuna mtu anachelewa, kuna ukosefu wa maarifa mahali. Kuchelewa kanisani nilikufundisha katikati ya wiki. Unamuona mama Anania, yule mama alikuwa anaitwa Safira, alikuwa anachelewa kanisani, alichelewa masaa 3 baadaye. Ibada anachelewa masaa 3. Hebu niambie, masaa 3 anakuja mumewe kafia kanisani, watu walikwisha kumzika na watu wanarudi kutoka kwenye maziko, yeye ndiye anakuja kanisani. Hajui kilichoendelea. Bwana asifiwe sana. Hajui. Petro anamuuliza, sasa wewe mama, hii kiwanja mliuza kwa thamani hizi kweli? Naye mafungu mmetoa ndio yale yanayotakiwa kutolewa? Kwa sababu hajui, kuna vitu vimempita. Anasema kabisa mtumishi, yani ndio hivyo kabisa, kwani kuna shida yoyote? Baba si amekuja na ile bahasha ametoa na mama mwingine. Petro akasema, kwa nini mmepatana hivyo? Hii miguu unaiona ya vijana, yale makanisa, kanisa lile lilikuwa la ajabu sana. Nje lilikuwa na mahali pa kuzika watu. Alafu Anania alipokufa madhabahuni pale kanisani, vijana wala sio wazee, vijana wala sio kina mama, vijana wakamchukua wakaenda kumzika kwenye makaburi. Na wakati wakimzika huku sifa inaendelea na ibada inaendelea na vitu vingine, kwaya zinaendelea kuimba. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni ajabu sana. Halafu masaa 3 baadaye mama akachelewa kanisani. Matatu baadaye anakuja, wanaongea na Petro madhabahuni, naye anaanguka anakufa. Vijana wale wale, yaani kulikuwa na vijana wako sharp kwamba wanabeba wanaenda wanazika. Ibada moja watu wawili wanakufa kanisani. Niliwauliza Jumatano kwamba hivi ingekuwa haya makanisa yetu sasa hivi, jamani, ibada moja wafe watu wawili, sijui kama ibada ingeendelea au tungefanyaje. Bwana asifiwe sana. Chap, mtu wa kwanza kafia madhabahuni. Wakati tunaendelea, ghafla wa pili kafia madhabahuni. Ingekuwaje? Lile liliendelea. Yaani walikuwa wanaendelea kabisa. Shida ya mama yule ni nini? Kuchelewa kanisani. Angewahi, angejua kilichotokea. Kuchelewa huwa ni tatizo. Usione kama ni hali ya kawaida. Okay, sawa, asante. Sasa hilo ni moja, tutaongea mengine haraka haraka. La pili, wewe niambie tu lote la pili pale mwisho. Kukataa maelekezo unayopewa na viongozi kanisani. Yaani unaweza kuwa unakuja unapokewa pale na shemasi, labda anakuelekeza ukae pale, wewe unakataa, unakwenda kukaa sehemu nyingine. Ile ni ukosefu wa maarifa. Usione, ni ishara ya mtu ambaye ana kiburi kilichojificha. Yaani usione vile Roho Mtakatifu anatawala kwenye ibada, vitu vinafanyika katika mazingira ya kawaida. Hata mchungaji anaweza kuambia sogea mbele, ukikataa. Kukataa maelekezo unapewa katikati ya ibada ni tatizo. La pili, la tatu. Waliokuja kanisani mnisaidie haraka haraka tumalize. Waliokuja sana mama. Ibada ikiwa inaendelea, kupokea simu huko kanisani.
Watu wanasifu, wewe umeinama kwenye kona fulani. Bwana asifiwe. Niko ibadani. Na ngoja nitakuja baadaye, nitakupigia baadaye. Baadaye niko ibadani, mchungaji ndiye anaongea sasa hivi. Ngoja subiri. Niko. Ulikuwa unasema sasa kama yani hebu ongeeni naye, tuongeeni naye atoe 40,000. Atoe 40, 40 inatosha. Alafu ibada ni yani sifa, anasifiwa Mungu muumba mbingu na nchi, anaabudiwa mwenye enzi na mamlaka, uhai wako uko mikononi mwake, yeye ambaye anabariki maisha yako, yeye ambaye anakupa afya njema. Uache kumsifu eti unampokea shemeji yako amepiga simu, mjomba wako ibadani, ile ni tatizo. Ehe, asante. Lingine, haya ni ngapi tumeongea? La nne. Tumefika ngapi? La tatu. La tatu. La nne. La nne ndio tunaenda. Okay, la nne. Haya, nisaidie haraka haraka. Ehe, asante mama. Kulala ibadani. Ibada hivi kama hii sifa ya leo na ibada ya leo tuliyofanya hapa, wewe unasinziaje kanisani kwa mfano? Haleluya. Mwambie mwenzako unamsikiliza mchungaji au una nini? Hivi hii sifa niambie nyie wenyewe. Mtu halafu analala. Yaani sifa kama unalalaje kwa mfano? Hata kama ukulala usiku. Unalalaje? Kulala kanisani ni tatizo. Yaani niliwaambia Jumatatu, ni afadhali kama unafikiri kama una shida ya ziada useme uombewe. Kulala ni tatizo, usione kama ni kitu cha kawaida. Hamna. Kulala ni tatizo. Okay, sawa, asante. Ni la nne tumesema. La tano? La tano. Ni wachache ndio maana wataniambia wengine. La tano, wewe ulikuja kanisani mtoto? Au uliyasoma wapi? Haya, hebu niambie kwa sauti. La tano. Kufanyaje? Kukaa nje wakati wa ibada. Asante. Ibada inaendelea, sifa inaendelea, kuabudu kunaendelea, kila kitu. Mtu yuko nje kule na mwenzake wanapiga story. Ndio, unajua juzi uliona bana Yanga jinsi ambavyo alifunga lile goli. Na nani, yani yule mchezaji wa Yanga waliyemwajiri sasa, alafu yule kocha bwana yule nani, alafu bwana juzi nilikuwa naangalia ngumi bwana John Cena. Yaani John Cena I say, yani unajua wakati ibada inaendelea, neno huku linaendelea, maombi yanaendelea, maombi ambayo yanaweza kukufanya utoke upate upenyo, maombi ambayo yanaweza kukufanya kansa itoweke, maombi ambayo yanaweza kukufanya upate mradi unaohitaji, maombi ambayo yanaweza kukufanya ufaulu mitihani, maombi ambayo yanaweza kufanya wewe uko nje unapiga sasa, ndio bwana hii sasa bwana, alafu kiatu chako kizuri hivi, hii gauni ulinunua wapi? Nje. Asante sana. Lingine mnisaidie sasa, sijui na ngapi, la tano ama la ngapi tumefika pale mwisho kwenye kona kwa sauti. Kucheza game na kuchat kanisani. Yaani uko ibadani, ibada inaendelea kama sasa hivi, simu umeweka on pale, una chati. Bado niko ibadani. Naye anakujibu unatoka saa ngapi? Najibu hapa mpaka mchungaji ashuhudiwe, sijui saa ngapi. Anakuambia sasa ile appointment yetu. Naambia wewe usijali. Endelea kuchukua guest hapo, nitakuja. Kuchati au kuchezea game. Ili game angalia, huyo kaanguka. I see. Ibada inaendelea. Unachezea game. Ibada, wewe sikiliza. Watu waliwahi kuabudu bila hizo simu. Au nafikiri Mungu akiamua sasa hivi zitoweke, hawezi. Anapoteza tu mawasiliano dunia nzima, kila ukifanya hivi haikamati, haikamati, haikamati. Bwana asifiwe sana. Yaani hivyo vitu ni vitu vya kimwili, ni vitu vinaonyesha jinsi gani mtu hana maarifa ya kutosha kwa habari ya Mungu anayemwabudu. Mbona una muda wa kutosha? Wiki nzima kwa mfano wengine hapa tunaoona na Jumapili iliyopita. Wiki nzima ulikuwa uko nyumbani, hujachezea hayo magame, hujachezea game ukiwa kanisani. Unaona? Labda hilo la tano au la sita. Lingine yakifika 10 nita pale kwenye kona upande ule mama zangu.
Kuangalia muda wote unaangalia saa.
Kuangalia saa. Ibada inaendelea, wewe unaangalia saa. Hii inaisha saa ngapi? Ibada inaangalia, unaangalia saa. Mchungaji kaanzisha maombi tena, haya maombi. Mchungaji kaanzisha maombi huwa anaenda sana sasa hii saa ngapi tu? Ili utoke, ili uondoke. Ala. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Halafu unaweza kaangalia hivi.
Ibada ikatoka, huna pa kwenda wala unazunguka tu hivi nini na nini. Hivyo kila wakati ibada hizi zina utaratibu. Nilishakwambia hata Jumatano. Sisi tumeweka tu utaratibu, tutakuwa na maombi kwa muda fulani, tutakuwa na sifa na kuabudu kwa muda fulani, tutakuwa na neno kwa muda fulani, saa 6:30 tutakutoa, siku tumechelewa saa 7, labda tukiwa na mgeni saa 7, labda hivi. Yaani wewe unajua tu, hiyo haikusumbui hata saa ukiweka mfukoni kabisa. Hiyo saa ikifika tutaondoka. Tutaondoka hata kama hatujahubiri. Hata sasa naweza nisikwambie jambo jipya hili la Jumatano likatosha tukaondoka. Hakuna shida. Ni wewe tu usifungike na mambo ya hovyo hovyo yakakuharibia ibada yako. Sema amen. Okay, sijui ni la 6 au la 7. Lingine? Asante. Kutoka toka nje wakati wa ibada. Yaani mtu kwa mfano kuna mtu amekuja hapa mpaka sasa hajatoka nje. Lakini kuna mwingine yani keshatoka mara 4. Sasa kama una tatizo maalum ni jambo lingine. Lakini kama sivyo, unaona, asante. Karibu mengi yanafanana, yanaingia, tunazungumzia mambo ya ibada zaidi. Lingine labda au tumeshafika mwisho.
Kutoka ibada kabla muda hujafika.
Kutoka ibadani kabla muda hujamalizika. Nimekwambia 6:30 utaondoka. 7 kasoro utaondoka. Unakuta tu tuko kwenye sifa. Mtu katoka. Anaondoka kabisa kwenda nyumbani. Unakwenda wapi? Sikiliza, kuna vingine ambavyo unawahi sivyo. Niliwapa mfano wale waliokuja Jumatano. Sisi tuliwahi kukaa kikao na viongozi fulani hapa miaka iliyopita. Na mmoja wa viongozi wetu pale kwenye kikao, ni kikao tu muhimu cha kawaida. Akawa na haraka, kuna mahali anataka kwenda. Kwa hiyo kwenye kikao akawa anachelewa na akawa ameniambia nitatoka kwa sababu ya ile appointment, nitatoka kwa ajili ya ile appointment. Nikasema okay, ni sawa, wala hakuna shida kwa sababu ni kikao cha kawaida tu. Tukaendelea kidogo, wakati kikao kinaendelea, maswali na majibu, tunakadiria kwenye mengineo, lakini hatujafika kwenye kikao na mambo mengine. Akatoka na mimi nikamruhusu akaondoka. Si alizima pikipiki Elisha, si akaondoka. Alipoondoka hazikupita dakika tano toka ameondoka kwenye tano hazikupita, mara nikaona simu yake, nikaona simu yake kabisa, na tukiwa kwenye kikao. Kwa hiyo nikawaambia pale kwenye kikao kwamba naona mtumishi amepiga simu hapa mara moja, hebu nipokee. Nilipopokea sasa hivi nasikia, mchungaji, hali yangu ni mbaya. Mchungaji. Nikasema, wewe si umetoka hapa sasa hivi, ni vipi tena? Hali imekuwa mbaya. Alitoka hapa, alipotoka wakati anaenda yeye na pikipiki, kafika hapo seminari kwenye kigeti pale. Kakutana na bodaboda huku wamevuta bangi zao, wamelewa, wanaendesha ovyo na mabajaji na nini, wamepishana pishana pale, wamegongana, karushwa kando ya barabara, yuko kando, yuko hoi. Ikabidi pale kwenye kikao niwaambie, jamani, sasa mtumishi, hebu tuahirisheni mara moja, mtumishi amepata shida, ameondoka. Sasa ikabidi pale tuahirishe, tufunge. Tumefunga, tukamtafuta sasa mwenzetu ni kiongozi. Tumefika, amechubuka huku, damu zinachuruzika mikono kila mahali. Allah, ndani ya dakika 5 tu ameondoka. Kama huna sababu ya msingi usiondoke. Na kama una sababu za kuondoka, utakuwa umetoa taarifa. Pale ukisema mchungaji, labda leo baada ya ibada kuna nani, kuna appointment ya kazi ambayo naenda kufuatilia, na ile appointment naambiwa saa 6 kamili. Sasa tunaomba labda nitoke mapema na mimi nakuombea upate kazi. Nitakuruhusu tu, wala hamna shida, hatufungani. Nitakwambia basi ni vizuri, mwabudu Mungu kwanza, ombea hilo pia na mambo mengine. Hata mimi naweza nikakusaidia kulitangaza kwamba mtumishi tumuombee mara moja, na jambo anafuatilia, atatoka sasa hivi. Naweza nikatangaza, hakuna shida. Lakini sio eti ibada inaendelea, huyo umechomoka. Mwenye saa zijaisha wewe acha hivyo vitu. Mungu ni ajabu. Unajua niliwaambia katikati ya wiki, tuna neema ya ajabu ya Yesu Kristo. Ni neema ambayo ni ya ajabu sana. Wakati wa Agano la Kale na kwenye magano yale, watu walikuwa wanapigwa kwa ukoma wakimsema tu mchungaji. Watu walipigwa kwa ukoma wakidharau tu ibada. Watu walifanya. Sasa leo najiuliza, hivi ingekuwa kile kipindi jamani, ni wangapi wetu tungekuwa na maukoma? Ukoma. Hivi unajua nyinyi mnasikiaga tu ukoma na mnasoma tu kwenye, lakini hamjawahi kuona sana kwenye maisha sasa hivi. Kwa sababu serikali ziliupiga vita kwa njia mbalimbali mpaka utoweke. Ni ugonjwa ambao ukikupata namna hii watu wanakuogopa, hawakuoni kama mtu wa kawaida tena, maana mwili wote unaharibika.
Okay, sawa. Tumemaliza. Labda mambo 10 yamekwisha au kuna yaliyobaki? Angalieni kule kwenye karatasi. Au mimi niangalie kwanza. Ya maisha.
Kusanyika nje kujadili mambo ya kidunia.
Okay, hiyo tumezungumzia. Mambo ya mipira, mambo ya nini, kusanyika nje. La mwisho lingine ambalo halijatajwa. Asante. Ya kusikiliza maelekezo wakati wa kusifu na kuabudu na maombi pia. Maelekezo ni muhimu kwa sababu Roho Mtakatifu anatawala. Unaposikia kiongozi wa ibada anasema naomba tusimame, usifikiri kwamba nisimame mimi nani nakaa. Roho Mtakatifu anatawala. Akikwambia piga makofi kwa Yesu, ni mchungaji amesema hebu tusimame tumwabudu Mungu. Ni umeambiwa kwamba kama unalohitaji njoo tukuombee. Sikiliza maelekezo, ni kitu ambacho ni muhimu, kitakusaidia sana. Hakuna mtu ambaye ni wa kumwogopa. Kwani ukimwogopa mtu wakati mwenye shida ni wewe, si tatizo ni lako mwenyewe. Kwa hiyo fuata maelekezo katika ibada, jinsi ambavyo inakwenda. Nidhamu katika mambo ya ibada ni kitu ambacho ni cha muhimu kwa kanisa ambalo linakuwa. Sema amen. Sema amen. Sasa okay, sawa. Kwa hiyo nafikiri tumeyataja yote. Kuchelewa unapoenda ibadani, jambo la kwanza. La pili, kukataa kukaa unapoelekezwa ama kukataa maelekezo katika ibada, kutoka nje unapokuwa katikati ya kanisa, kupiga au kupokea simu ukiwa ndani katikati ya kanisa, kulala ibadani, hilo pia ni tatizo na tulitaja. Kukaa wakati wa maombi, sifa na ibada, hilo pia ni shida. Kuangalia saa mara kwa mara kwa kusudi la kutaka ibada iishe ili upate kuondoka, tumesema hilo ni tatizo. Kuchezea game ama kuchati katikati ya kanisa, na katikati, na nimesema juu ya simu mbalimbali. Simu mbalimbali unaweza kuzima, unaweza kuweka kitu kinaitwa flight mode. Kuna kipicha cha ndege wameweka kwenye simu, ukiweka kile sauti zinaondoka na network inaondoka, haitakuja. Lakini kama inalazimika, weka silent mode, maana yake haitapiga. Hata ukiwa umeweka mfukoni haitapiga, itapiga lakini hutasikia mlio wala chochote, haitakudisturb. Ni kitu ambacho lazima tuweze kuangalia. Lakini pia kutoka na kuondoka ibadani kabla ibada tulizungumzia, na kukusanyika nje ya kanisa na kujadili mambo mbalimbali.